Kata yetu tumeifungua kweli kweli, nyie ni shahidi. Tumeingia madarakani tumekuta kuna sekondari moja ndani ya kata, lakini sasa hivi kila kijiji kina sekondari. Mjini kati tuna sekondari tumefungua juzi, Nyabichune ipo, graduation ya kwanza tumeifanya juzi. Matongo ipo tarehe 17 nao wana graduation ya kwanza, na Nyamongo sekondari ipo. Lakini nje ya hivyo, mwenyekiti, tulisubiria chuo cha VETA kwa muda mrefu ndani ya kata yetu ya Matongo, kipo kinaendelea kijiji cha Nyabichune, kitongoji cha Nyalelo na cha Kuihole na ni kitongoji cha Komawale, ujenzi unaendelea. Lakini pia tumeandaa soko la kisasa ambalo watu wa mjini kati wamepewa notice, na ndani ya siku chache tunaenda kulifungua soko letu hapo chini. Lakini pia pale wanapohama tumeweka mradi mkubwa. Mwenyekiti, tunajenga mradi wa ghorofa 3. Zitajengwa pale, zitapamba mji wetu vizuri, na ni mwezi huu nafikiri wanamalizia mchoro ili tuanze ujenzi. Lakini nje ya hapo mwenyekiti, tulikuwa tuna shida ya maji ndani ya kata ya Matongo. Tuna mradi wetu tunaendelea kuuboresha zaidi na zaidi. Lakini kingine kikubwa ndani pia ya kata yetu ya Matongo tumeomba msaada wa mgodi. Mwenyekiti, tunaenda kujenga uwanja mkubwa wa mpira wa kisasa. Utajengwa kwenye kijiji cha Matongo, na nafikiri mwezi wa kwanza ujenzi utaanza, na timu kubwa za Simba na Yanga. Najua kuna mashabiki wa Simba wengi na wa Yanga zitakuja hapa, tutashiriki na nyie. Kwa hiyo mwenyekiti,
Zoezi la chama kwa maana ya viongozi wetu wa CCM tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, na picha inapelekea kuonyesha dalili nzuri. Ni kama hili ambalo uongozi wa Chadema au viongozi wengine wa Chadema wameona tunafanya vizuri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Diwani Godfrey Mwita Kegoye, kwa namna alivyofanya maendeleo ndani ya miaka 4, kila mtu anashangaa. Ndicho kimekuwa kivutio kikubwa hadi hao wapinzani kuona kuna haja kubwa ya kujiunga na CCM kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Kata hii imekuwa miaka 5 upinzani, lakini hakuna kilichoendelea. Miaka 4, japo siwezi kuyataja yote ambayo Godi ameingia akafanya, miaka 4 nitaje machache tu. Ameingia tukiwa na shule ya sekondari moja, Nyamongo Sekondari. Sasa tunayo Mjini Kati Sekondari, tunayo Nyabichune Sekondari, tunayo Matongo Sekondari. Lakini upande wa maji, Godi ameingia tukiletewa maji na magari ya kutoka mgodini. Alipiga marufuku akasema lazima tupate maji ya bomba, na sasa mradi ulishakamilika, wanaendelea kuboresha na watu wanaendelea kupata maji. Lakini upande wa afya, Godi wakati ameingia madarakani, kituo cha afya huduma ilikuwa ni tete sana. Lakini kwa usimamizi wake na CDC yake, shughuli zinaendelea, ukienda pale unapata huduma nzuri na ya kuridhisha. Lakini tuingie kwenye barabara. Godi amelima barabara nyingi, japo kuna sehemu ndogo ndogo ambazo zimebaki, lakini tunaamini awamu hii naye kuja kama atabahatika kupata udiwani anaweza kumalizia maeneo yaliyobaki. Kwa ujumla tumejipanga vizuri, CCM tuko imara na tutahakikisha kwamba tumeshinda vitongoji vyote 28 na vijiji 4. Asanteni sana.
Wanachama wananchi wa kujiandikisha wana mwitikio mkubwa sana. Mwitikio uko vizuri sana, lakini pia hapa tunaenda kwenye uchaguzi, na uchaguzi tunaoenda ni wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi, lakini pia ni wasihi sana wakina mama wajitokeze kwa wingi pia kuomba na nafasi za kugombea, kwa sababu naona mfano umeshatokea kwa Mama Samia. Wakina mama walikuwa wanafikiri hawawezi, lakini sasa Mama Samia amewaonyesha kama anaweza, kama wanaweza kuendesha nchi. Wajitokeze tu kwa wingi, wagombee nafasi zao. Na Chama cha Mapinduzi kimefanya maendeleo makubwa sana. Maendeleo yaliyofanywa na Mama Samia ni makubwa makubwa mno. Kila siku tunaona miradi inazinduliwa. Lakini pia kwenye ngazi zetu za vijiji maendeleo pia ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wananchi wajitokeze kwa wingi, lakini wakiunge Chama cha Mapinduzi mkono. Zoezi linaendelea vizuri na mwitikio ni mkubwa kabisa. Sisi kwenye matawi yetu takribani kwa siku moja tunaweza kupata wananchi labda kwenye tawi, kwenye kituo kimoja kinakuwa na watu 100 na kitu.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kabisa.